Ni mizozo ya soka dimbani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo hii moja kwa moja inapotoka. Asante.
Idi Nado ana mabao matatu katika misimu mitano ya mwisho ya dabi ya Mzizima, sio mechi tano, misimu mitano ya mwisho. Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua akaweka mali katika nafasi ile. Ateba, Leonel, Ateba Mbida, Ateba! Usijitoe wa Lionel, kuna Christian, alafu ndo kuna Ateba mbele. Wanaduazwa Azam FC. Leonel Ateba anaandika bao safi kabisa katika dabi ya Mzizima. Ni striker force, moja ya striker waliokuja kuibariki ligi kuu ya NBC. Uliwekwa mpira nyuma ya migongo ya walinzi, Ateba akapita akapiga chenga nzuri na kuwakomba, akauweka ndani ya net. Hivi ni kweli ama ni kompyuta hii? Leonel Ateba anaandika bao la kwanza katika dabi ya Mzizima. Azam FC kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Jina juu ya mgongo ni Ateba, lakini kuna Lionel na Chris Mr MVP. Ahoua Jean Charles ndani, anacheza kwa kichwa, anakataliwa ya pili ndani ya net. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hii ndiyo maana kamili ya ubaya ubwela. Fabrice Ngoma Luamba, mwamba aliyetamba katika dabi za Kinshasa, mwamba aliyetamba katika dabi ya Casablanca, anatamba tena katika dabi ya Mzizima. Akili mingi mtu wangu. Fabrice Ngoma Luamba, Rickson RM Izengo juu ya jukwaa. Jean Charles Ahoua alijaza ndani, kacheza na kichwa na Kiptennis, akakataa golikipa, akakutana nao Fabrice Ngoma Luamba, akaiwamba ngoma, akaweka mpira ndani ya kamba. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaunguruma bara na pwani. Hapa ni New Amaan Zanzibar, mnyama wa uogopaji kutoka bara mpaka pwani.